Sema toka mwanzo, mkabaki mmesimama mna.
Amone mwene kuno tongo jitamlakisana ayaya singwema ayaya makwengwema ayaya nunagere chamuda mpaka mane mulunye ya mulunye jojonge makopo.
Kwa majina naitwa Sofia Almeida Msafiri, ni meneja mahusiano kutoka Itel Tanzania.
Soda hapa. Macho tazama, moyo tulia, acha niuze soda kwanza.
Siku ya leo tunayo furaha kubwa sana kwa sababu tumeandaa event muhimu kwa ajili ya mashabiki wetu ama watumiaji wa simu ya Itel.
Kwa shilingi 500 njoo kamata soda ya Jibaba
Na hapa tulipo tupo Mbagala za KM. Kikubwa tunasema Itel siku zote huwa tunathamini na kutambua thamani ya wateja wetu.
hapa leo.
Kwa kutambua hilo tumeamua kuja hapa kuweza kushirikiana na wateja wetu, kuweza kuzungumza nao, kupata maoni yao, kupata ushauri wao, lakini kikubwa kuweza kuwapatia zawadi ambazo tumeziandaa kwa ajili yao.
Hivi jamani, nyie hamsikii au soda 500 500
Ndio. Kwa hiyo kitu ambacho tunaweza tukakisema sisi kama Itel, tunawakaribisha wateja wetu waendelee kujiunga na familia ya Itel kwa sababu sisi tunawajali, tunawatambua na tunawapenda sana, na ndio maana tumeona kuna umuhimu wa sisi kuweza kuandaa siku hii kwa ajili yao sisi kama Itel Tanzania.
Kwa shilingi 500 njoo kamata soda hapa.
Kwa nini tumeamua sisi kama Itel?
Utakula mayai.
Mwitikio umekuwa mkubwa sana kama ulivyosema mwanzoni.
Kwa shilingi 500 njoo unywe soda ya Jibaba hapa leo.
Tunajua Itel ambapo tumetoka. Itel tumetoka mbali sana, tokea tumeanza kuuza simu za viswaswadu ama tunaita feature phone mpaka sasa hivi tuna smartphone.
Uendelee kumwagilia moyo msimu wa sikukuu. Wale watu wajala pilau nyumbani leo.
Kwa hiyo kwa kadri tunavyoendelea kujitanua sisi wenyewe, basi tunaona mwitikio wa wateja wetu ulivyokuwa mkubwa. Kwa hiyo tumeamua kuja huku kukutana na wateja wetu. Tunaamini kwamba kuna wateja ambao wamekuwa na sisi toka tukianza Itel. Sasa hivi tuna miaka 16 sisi kama Itel. Kwa hiyo wapo ambao tumeanza nao toka tunaanza na viswaswadu mpaka leo tuko nao.
Wakati kwa shilingi 500 njoo kamata soda hapa leo.
Kwa hiyo tumeona umuhimu wa sisi kuendelea kuja kukutana na wateja wetu, kuweza kuwahabarisha zaidi tulicho nacho kizuri zaidi kila siku, na ndio maana tumeamua kuja hapa.
Mkiwa watu watano mkinunua soda tano natoa zawadi ya jezi au kanga.
Tunazo modo tofauti tofauti za simu za Itel, lakini kwa sasa hivi kiukweli wateja wamezidi, wamekuwa wengi, na nadhani hiyo inatuonyesha namna ambavyo sisi kama Itel tumekuwa tumejiendeleza ama tumekuwa advanced zaidi kutoka tulipotoka mpaka tulipo mwanzo.
Zawadi ya kanga au jezi. Mnakaa kabisa kwenye viti mnaenea. Kwa shilingi 500 kamata soda ya Jibaba.
Wateja ni wengi na wanazidi kila siku, modo za simu zinakuja kila siku na kila inayokuja inazidi kuwa nzuri zaidi na wateja wanaelewa na wanazikubali sana.
Mara wengine mpaka tuumwe sikukuu.
Naweza nikazungumzia kwamba kwa upande wetu ni nzuri pia, serikali imekuwa ikitusapoti sana, hususan katika hata hizi tamasha zetu ambazo tunaandaa, huwa tunashirikisha serikali na wao wanatusapoti moja kwa moja kwa kutambua tunachokifanya.
Wewe muuzie ni nyuma wewe. Mteja bado nyuma. Wewe mhudumu. Mteja si umekuja nyuma. Jamani, soda 500 500.
Lakini sisi kama Itel pia tumekuwa tukishirikiana na serikali kwa sababu huwa tunatembelea vituo vya watoto yatima ambavyo vinamilikiwa na serikali, shule ambazo zinamilikiwa na serikali.
Kama ukija na chupa tunakujazia kwenye chupa. Hata ukija na dumu la lita 20 jaba.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ushirikiano wetu kati ya serikali bado ni mzuri na tunaendelea kushirikiana nao kila siku.
We yule mhudumu mwingine yuko wapi? Na tena sasa hivi tumetoa za baridi.
Ukiangalia lengo kubwa ama thimu ya hii event tumeita Itel mimi na wewe, shabiki yetu kindakindaki.
Usiogope hali ya hewa. Ukitaka kujipima kwa mgonjwa wa uzima, kunywa soda ya baridi.
Kwa hiyo hatuna maana inaishia Mbagala.
Ukiona watetemeka, tafuta hospitali.
Hii ni kampeni ama ni event ambayo tutakuja kuandaa kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo tumeanza hapa Dar es Salaam tukianzia Mbagala. Kwa hiyo Dar es Salaam pia tutaenda sehemu nyingine na nyingine, na baada ya hapo tutaenda mikoani kwa ajili ya kukutana na mashabiki yetu pia.
Kunywa soda kwa shilingi 500, 500, 500 tu hapa leo, 500, 500. Usilipe zaidi.
Naitwa Naima Abdalla. Mimi ni mtumiaji mzuri tu wa simu ya Itel na ninaipenda sana kwa sababu haina usumbufu aina yoyote.
Kwa shilingi 500 kunywa soda hapa leo.
Yaani napata mawasiliano vizuri tu, yaani haisumbui chochote. Ninashauri tu waendelee tu na huduma zao vizuri kama tunavyotumia sasa hivi.
Naitwa Amina Javela, natumia simu ya Itel A58. Ni nzuri sana na inanisaidia kwa biashara zangu mitandaoni, ipo vizuri. Na karibia mwaka sasa hivi toka nimeanza kutumia. Kwa simu nayotumia mimi naona ipo fresh tu, sijajua kwa design zingine la.
Hapa sasa hivi nataka nione nani anaweza kusugua hapa.
Kwa jina naitwa Mustafa Mwindi, natoka Chamazi Magengeni.
Kacheni mpira ule. Kwa shilingi 500 kunywa soda hapa leo.
Kuhusu simu zetu za Itel, kwa kweli zipo bomba, sio katika chaji, sio katika mawasiliano, na pia kwamba kuhusu kijijini, hilo halina usumbufu.
White wine. Kabla na mimi sijaanza kutoa mazawadi hapa.